Cha kwanza nilikuwa ninaongea na prophet wangu mmoja hivi. Unajua mambo ya kusali, ongea tunasali. It has to be there. Prayer, prayer all the time. So katika kusali, akawa ananieleza kitu ambacho I would really like to share. I would really like to share with you guys. Tena those, hey, ile ilikuwa point sasa. Katika maisha mwanaume na mwanamke ni vitu viwili tofauti. Kimwili, kihisia, even kiakili. Mwanaume kama mwanaume anathamini sana moyo. Moyo wake yani, kuliko mwili wake. Nitawaelezea hao. Mwanaume kama mwanaume anathamini sana moyo wake kuliko mwili wake. Kivipi iko hivi? Anathamini sana moyo wake kwa sababu wanaume wanapenda. Moyoni ana mtu anayempenda. Wanaume wako hivi, unaweza ukawa unalala naye, umezaa naye watoto, mmetoka mbali, mmeishi kwenye shida na raha, anakuhudumia, amekuoa. But that is not love to him. Sio mapenzi. Na anaweza akawa hakupendi kwenye moyo. Anaweza every day akawa anakuambia I love you so much. Lakini in real life there is no love. Kuna mtu anampenda. Ndio maana unaambiwa siku hizi unakuta mwanaume ana mke nyumbani, amempangia mwanamke wake sehemu, saa nyingine hata wana watoto huko, anaishi kama anavyoishi na wewe. Yaani akiaga anaenda safarini, anaenda kwa mwanamke anatulia. Na yule mwanamke anajua kuhusu wewe, wewe ndio hujui kuhusu mwanamke mwingine. Na wanaume siku hizi wanajua kabisa kwamba wanavyokufa watoto wa nje ya ndoa wanasumbuliwa na mirathi. Anamwekea mazingira sahihi mwanamke wake kwenye uchumi na jinsi ya kulea mtoto. Hata atakapokuwa hayupo, anampa access zote za kumwezesha, lakini wewe uliokuwa ndani hupati access. You understand? And the minute unakuja kuondoka dunia, anakuja kuondoka duniani, ndio unaona sasa zinaitwa true colors. Unaona true colors za ndugu wake au wanaitwa ndugu wa mume. Utapokonywa hiyo nyumba, utapokonywa vitu kibao, utaachwa na watoto, watakuwa yani wao, I don't know what's up, man. Watu wanawaza sana mali za watu wengine. That's why I say like it's so scary. It really, me personally, I'm really scared of getting old. So there's a lot of things mtu anakuwa anapitia. So wanaume ni watu ambao wako very unpredictable. Kwani tulikuwa tujaanza kushoot? Wanaume ni watu ambao wako very unpredictable. You understand? Hawaeleweki. Kwa hiyo hao mwanaume anawaza kuwa ndio mwanaume huyo anavyokuwa. So with love, wao wanajali sana moyo. Yaani mwanaume anathamini sana moyo wake kuliko mwili wake. Yaani moyo wake anauprotect at all cost. Ndio maana huwa wanaumia zaidi kuliko wewe unavyofikiria. Sijui tumeelewana. Wanaumia zaidi na mapenzi kuliko mtu anavyofikiria. Kwa nini? Kwa sababu wao mapenzi yao yako kwenye moyo, sio kwenye mwili. Mwanaume anaweza kulala na mtu yoyote. Wanaume wana tamaa. Anaweza kulala na dada yenu wa kazi wa ndani, ndugu yako, rafiki yako na mtu yoyote. Yaani yeye hamu ikimshika anafanya anachokifanya. Jana kuna mtu aliniandikia message akasema, Diva, nimechoka mwanaume wangu kila saa anataka tufanye tendo, yani mpaka nimechubuka. Anasema amechubuka. Na naogopa kumwambia kwa sababu anahisi atamkwaza. Kwa hiyo anavumilia kwa sababu anasema ni mara nyingi anataka afanye tendo. Onesmo, nilikwambia ile uipost, ukipost. Yule dada alikuwa analalamika, you understand, kwamba anapofanywa tendo na yule mwanaume ni kila mara, yani kila wakati mwanaume kamgeuza kwamba yani chochote anachotaka apewe muda wowote. You understand? Kwa anakuwa anafanya sana lile tendo. So she was saying, nimechoka, naumia, lakini nampenda mwanaume wangu, Sitaki kumkwaza wala kumwacha na asiniache, kwa hiyo navumilia maumivu.
Lavidavi.